بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari na wafuatiliaji wengine wa somo hili hatua kwa hatua, leo tunaendelea kuangalia mambo ambayo anafanyiwa maiti wa Kiislamu mara baada ya kufa. Haya tunaangalia ni yale mambo ya faradhi ambayo tumesema yanaitwa faradhi kifaya kwa sababu wanafanya wachache kwa niaba ya wengi. Katika kipindi chetu kilichopita tuliainisha kwamba mambo yanayopaswa kufanyiwa maiti ni manne. Jambo la kwanza ni kumuosha maiti, ambayo ndicho kipindi chetu kilichopita kilionyesha namna maiti wa Kiislamu anavyooshwa. Na jambo la pili ni kumkafini maiti au kumvisha sanda, ambacho kipindi chetu hiki cha leo tutaangalia namna ya kushona sanda ya maiti na vile vile namna ya kumvisha maiti. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kulizingatia ni kwamba nguo nzuri ya kutumia kwa ajili ya sanda ni nguo nyeupe ya pamba. Haya tunayapata maelezo haya katika hadithi iliyosimuliwa na Ibn Abbas radhiallahu anhu akisema kuwa Mtume wa Allah amesema, vaeni nguo nyeupe kwa sababu hii ni vazi lenu lililo bora kuliko yote, na wakafini maiti nguo nyeupe, kama alivyohadithia katika kitabu cha Abu Daudi, At-Tirmidhi na Ibn Majah. Lakini jingine ambalo tunala kuzingatia kama alivyosimulia Ali radhiallahu anhu ni kwamba nguo inatakiwa isiwe ya gharama kubwa na nguo iliyotumika inakuwa ni bora zaidi, kwani Ali radhiallahu anhu amesimulia kuwa Mtume wa Allah amesema, msigharamie sana nguo ya sanda, kwani inakwenda kuozeana kaburini. Hiyo ni hadithi iliyosimuliwa na Abu Daudi. Kwa hujaji ambaye yuko katika ihram akifa katika hali hiyo, basi shuka zake mbili za vazi rasmi la ihram huwa ndio sanda na kichwa chake hubaki wazi bila kufunikwa. Kwa hiyo tunaona kwamba kule tumeona vitani kuna utaratibu, nguo ambazo anakufa nazo askari yule ndio hizo hizo anazikwa nazo, ukiacha nguo za chuma au ngozi, zile nguo nyingine alizovaa anazikwa nazo, hana kuvishwa sanda. Na hapa napo tunaona mtu wa pili ambaye naye hatafutiwi sanda nyingine, hutumika nguo alizokuwa anazitumia, nguo mbili zile, shuka mbili kwa wanaume zile ambazo ni vazi rasmi la ihram, inakuwa ndio sanda yake, na wakati huo kichwa chake si chenye kufunikwa. Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu amesimulia kuwa mtu mmoja alikuja pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ngamia wake alimkanyaga wakati anahiji mpaka akafa. Mtume wa Allah akasema, muosheni na maji na majani ya mkunazi na mumkafini kwa hayo mashuka yake mawili, msimpake manukato na msimfunike kichwa chake, na hakika siku ya Kiyama atafufuliwa akiitikia labbaik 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 Allahumma labbaik, kama ilivyosimuliwa hadithi katika Bukhari na Muslim. Sasa hebu tuangalie jambo jingine kuhusu ukubwa wa kitambaa cha sanda. Ukubwa wa kitambaa cha sanda utategemea ukubwa wa maiti. Sanda ya mwanamke ni vipande vitano, sanda ya mwanaume ni vipande vitatu vilivyo sawasawa. Kwa hiyo tunaona hapa tayari tuna tofauti ya sanda. Sanda ya mwanaume ni vipande vitatu vilivyo sawasawa, lakini sanda ya mwanamke ni vipande vitano. Tutakuja viangalia vyote hivyo viwili. Hebu tuangalie sanda ya mwanaume ambayo ina vipande vitatu au wengine wanaita majamvi matatu yaliyo sawasawa. Namna ya kuitayarisha, inatayarishwaje? Hatua ya kwanza, weka kipande cha kwanza juu ya mkeka, kisha cha pili, kisha cha tatu. Kila upande kifukizwe ubani na kupakwa marashi. Vyote vipande vitatu vishikizwe kwa uzi katikati. Hii tutaonyesha katika tutakapokuwa na somo letu la vitendo Namna ya kuishona hii sanda. Hapa tunaeleza hatua kwa hatua ziweze kueleweka. Kisha baada ya kuweka vipande hivyo vitatu katika kimoja juu ya kingine na kupaka marashi na ubani, pasua kamba katika pembe mbili za jamvi la kwanza na kamba moja kwa ajili ya kufungia kichwani na nyingine miguuni. Pia pasua kamba moja katika pembe ya jamvi la pili kwa ajili ya kufungia katikati na kamba ya pili kufungia juu ya mkeka, na pia nyingine mbili zitoke kwenye jamvi la tatu. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe majamvi yote matatu au vipande vyote vitatu vitapasuliwa kwenye ncha ya kwanza mara moja na ya pili mara moja, inapatikana vipande viwili. Jamvi la pili tena linatoa vipande viwili na jamvi la tatu nalo linatoa vipande viwili. Hiyo ni katika hatua za kuitayarisha. Sasa hebu tuangalie namna ya kuivalisha sanda maiti. Kumbuka huyu tunayezungumza hapa ni mwanaume. Maiti itawekwa juu ya vipande vyote vitatu, inawekwa juu yake vipande vyote vitatu. Kisha baada ya kuwekwa hapo, ichukuliwe pamba, iwekwe manukato na kisha iwekwe juu ya viungo vyote vya sijida, kipaji na cha uso, viganja vya mikono, magoti na vidole vya miguu. Viungo vyote ambavyo huwa wakati wa kusujudu vinagusa, basi vyote hivyo ndio ambavyo vinawekwa pamba. Na pia pamba hiyo itumike kuziba matundu yote mwilini, mdomoni, pua, masikio na makalio. Baada ya hapo, hatua ya tatu, maiti atalizwa na kipande cha kwanza hadi kimwenee. Anza kutatiza kunjo la kushoto kisha la kulia. Maana yake kama vile unavyofanya pipi, unakatisha la kwanza alafu kingine linakuja juu yake. Unaanza la kushoto kisha la kulia. Hivyo hivyo kipande cha kwanza kisha kipande cha pili unakuja, anza la kushoto tena la kulia. Alafu kipande cha tatu unakatiza la kwanza kisha la kulia. Kwa hiyo baada ya kumaliza vyote hivyo, zile kamba sasa ambazo tulikuwa tumezungumza ndizo ambazo zitaanza kutumika. Moja itafunga miguuni, nyingine itafunga kichwani na nyingine itafunga katikati. Vyote hivi ni kusaidia kwamba maiti isije ikavuka na kumwacha maiti uchi. Ndio maana zinafungwa hivyo vikamba hivi. Inaweza kuwekwa kwenye jeneza hivyo hivyo au inaweza kuzungushiwa mkeka kwanza ndio iwekwe kwenye jeneza. Kwa hiyo kuna namna mbili. Tuna mkeka, ndio. Naweka mkeka kisha ndio unamtumbukiza kwenye jeneza. Hakuna mkeka, basi hivyo hivyo maiti kwa sababu tayari iko kwenye sanda anatumbukizwa hivyo hivyo kwenye jeneza. Hiyo ni sanda ya mwanaume. Hebu tuangalie sanda ya mwanamke ambayo ina vipande vitano inakuwaje? Kwanza tuangalie namna ya kuitayarisha. Katika kuitayarisha sanda ya mwanamke yenye vipande vitano, kwanza tunakata vipande viwili vyenye ukubwa sawa sawa na sanda ya mwanaume. Sanda ya mwanaume tuliona ni vipande vitatu vyenye ukubwa sawa, lakini hapa vinachukuliwa vipande viwili vyenye ukubwa sawa na ile sanda ya mwanaume. Kisha inakatwa kipande kingine cha tatu ambacho ni kidogo kidogo, ambacho ni sawa sawa na shuka au gagulo, ambacho hapa tunaweza tukaita ni underskirt, ambacho wanaume wanafunga shuka kiunoni. Kwa hiyo inachukuliwa kipande kimoja cha saizi ile. Alafu kingine kipande cha nne ni kanzu, maana yake kinakunjwa alafu kinatobolewa katikati, kama sehemu ambayo utaingizia kichwa. Ni kipande cha nne inaitwa kanzu. Na kipande cha tano ni ukaya au kipande kwa ajili ya kufunika kichwa na uso. Kwa hiyo hii ndio maandalizi ya sanda. Sasa hebu tuangalie namna inavyotayarishwa. Hatua za matayarisho ya sanda ya mwanamke. Hatua ya kwanza ni kwamba vile vipande viwili vikubwa vile vitatandikwa kimoja juu ya kingine kama sanda ya mwanaume, inatandikwa kwenye jamvi. Alafu kikatwe kitambaa cha ukubwa wa shuka ya kawaida ya kufungia kiunoni na kuweka juu ya vipande viwili vikubwa sehemu ya chini, yani ule upande ambao unatarajia miguu ndio itawekwa, basi kile kitambaa kinawekwa hivyo. Baada ya hapo ikatwe kanzu ambayo haishoni vizuri kwa kukunja na kutoboa katikati ili iwe sehemu ya kuingiza kichwa wakati wa kuvalishwa na kushikiza pembeni kwa uzi kufanya mfano wa kanzu kata mikono. Itandikwe upande wa juu ya kipande kikubwa cha pili ambao uelekeo kitakapokuwa kichwani, baada ya kuweka manukato na kufukizwa ubani. Siku hizi wanaweza ukalifananisha na dera kwamba ni kipande kimekunjwa, kimetobolewa kama dera linavyofanyika, yani maana yake. Kisha baada ya hapo kitambaa cha ukaya ambacho ni kile tulichosema kinafunika kichwa na uso, nacho kinaingizwa kwa ndani ya shingo Ya kanzu na kunyoshwa kwa juu. Ukishafanya hivyo itakuwa umeshatayarisha tayari sanda ya mwanamke. Sasa hebu tuangalie namna ya kumvisha au kumkafini maiti mwanamke. Kama tulivyoanza, maiti itaanza kuvalishwa kanzu, juu yake atafungwa shuka na atawekwa pamba yenye manukato viungo vyote vya sijida pamoja na sehemu zote za matundu kama ilivyofanyiwa maiti mwanaume. Kisha atavishwa ukaya. Baada ya kuvishwa ukaya, maiti atalazwa kwenye vipande vikubwa viwili, kimoja baada ya kingine, likianza kunjo la kushoto juu yake likifuatiwa na kunjo la kulia kwa kila shuka. Kama shuka ya kwanza kama nilivyosema, unakunja kushoto kisha unakuja kulia. Baada hapo unachukua ile tena kushoto alafu unakuja kulia. Baada ya hapo kamba tatu zitafungwa miguuni, tumboni na kichwani. Hapo maiti yuko tayari kuingizwa kwenye jeneza na kuswaliwa. Tumesema inawezekana baada ya hapo ikazungushiwa mkeka, na kama hauko mkeka basi anaweza akatumbukizwa hivyo hivyo akawekwa kwenye jeneza tayari ya kuswali, kwa ajili ya kusalia. Nyingine ni sanda ya watoto. Sanda ya watoto wadogo wa kike na wa kiume ni vipande vitatu tu kama ile ya wanaume wakubwa. Kwa hiyo sanda ya wanaume ya watoto, tazama sanda ya wanaume wakubwa, hivyo hivyo vinafanana. Kinachotofautiana tu ni ukubwa, kwamba hii ni ndogo na hii ni kubwa. Hiki ndio kipindi chetu cha kinachofuata cha kuangalia mambo ambayo anafanyiwa maiti. Baada ya kuangalia namna ya kuoshwa na namna ya kukafiniwa, kipindi chetu kijacho tutaangalia namna ya kumswalia maiti au kwa lugha nyingine swala ya jeneza. Hadi kipindi hicho ambacho tutakuwa tunaangalia faradhi kifaya nyingine ya kufanyia maiti, na wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.